Na mtazamaji, Mahakama Kuu siku ya leo imetoa uamuzi kuhusiana na mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kutaka kuwalazimu wazazi waweze kulipa karo ya shule kupitia kwa eCitizen. Na siku ya leo Mahakama Kuu imeweza kususpend ama kusimamisha huo mpango wa serikali ya William Samoei Ruto, na kulingana na habari ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye kenyans.co.ke zinasema hivi: The High Court on Wednesday suspended the government's order directing all parents to pay school fees via eCitizen. The court issued a conservatory order suspending the implementation of the directive by the Ministry of Education, pending further directions from the court on February 13th. That an interim conservatory order is hereby issued suspending the circular of letter by the Principal Secretary, Belio Kipsang, Ministry of Education, dated 31st January 2024, requiring parents, guardians, and or students to pay fees and or any other levies for all government learning institutions through eCitizen platform or any other digital platforms until 13th February 2024, when the court will issue further direction in this petition. Na hivyo mahakama imeweza kuamua siku ya leo huku wakisubiri tarehe 13 huu mwezi ili iweze kupeana direction zaidi. Na mtazamaji, nakuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.